Wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto vichwa vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, autetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Mataifa yalighadhabika, falme zikataharuki. Alitoa sauti yake na nchi ikayeyuka. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njooni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Avikomesha vita hata mwisho wa dunia. Avunjavunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Acheni mjue kuwa mimi ni Mungu. Nitatukuzwa katika mataifa, nitatukuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia mambo makubwa manne. La kwanza ambalo ni zito kupita yote, hakikisha siku zote maadui wako wanakuwa maadui wa Mungu. Maana yake kwamba miaka yako yote hakikisha mtu anakufanyia mabaya kwa sababu ya Mungu unayemtumainia, sio kwa sababu ya ujinga. Mtumishi wa Mungu Yakobo anasema hivi, kwa nini upigwe makofi kwa sababu ya makosa? Kwa ujinga. Hiyo sasa sio Mungu. Hiyo sasa ni uzembe wako na unatakiwa upigwe makofi mengi zaidi. Lakini hakikisha ni mtu ambaye unaweza kutenda mema, unaweza kuishi katika maisha ambayo yamejaa uaminifu, lakini maadui watainuka. Maana ukiona mwanadamu anakuambia hana maadui ni muongo. Hakuna mtu anakosa changamoto na matatizo mengine. Lakini asubuhi ya leo tunajifunza kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Wakati wa shida yangu nalimlilia Bwana, naye akanijibu, akaniwisha, akaniweka mahali palipo juu. Mungu asubuhi ya leo ana makusudi mema na maisha yako. Lakini kikubwa natamani ukumbuke mstari wa 9. Anasema unapoenda kuomba, Mungu atavikomesha vita hata mwisho wa dunia. Anasema anavunja uta, anakata mkuki na anachoma moto magari. Kwa matamko unaenda kuyasema kwa ajili ya jina la Bwana, Mungu anaruhusu malaika wanaenda kukamilisha kile ambacho Mungu amekusudia. Maana adui aji ila achinje, kuharibu na kuua. Lakini Kristo Yesu amekuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Kwa sababu hiyo tuna sababu ya kusema Baba asante. Yawe pokea heshima, pokea utukufu. Yawe pokea shukrani nyingi kwa sababu ni mwema. Inua sauti yako, twende mbele za Bwana kwa shukrani katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya ulinzi na wema wako. Tazama usiku wote wa jana Bwana, ni kama jana ilipita, na tumeuona mkono wako Bwana ukinena mema. Ndio maana Baba umetupa kibali hata tumesimama mbele zako asubuhi ya leo, sio kwa sababu ya kufaa au kujulikana kwetu au nguvu zetu, ila kwa sababu ya rehema na neema yako ambayo ni kubwa na mpya kwetu kila asubuhi. Baba, tunakuabudu, tunakutukuza. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Unabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu. Hakuna Mungu mwingine ambaye ni mkubwa na mweza kama wewe. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo. Tunakutukuza mfalme wa wafalme, tunakuhimidi Bwana majeshi, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Uaminifu wako Bwana wadumu hata milele, katika jina la Yesu. Na ndipo asubuhi Baba tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako. Tunaomba neema yako Kristo Yesu iwe pamoja nasi, uwepo wako katuongoze Bwana, tukakuabudu katika roho na kweli, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nchi nzuri ya meta meta, Yesu ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo namba 143. Nchi nzuri ya meta meta, huonekana kule mbali, na Yesu hutuongoza tukafike na sisi huko, si mbali, si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko, si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuanze somo la asubuhi ya leo. Naomba tuketi tafadhali, na somo letu la leo linaitwa uovu hautakaa katika nyumba yangu. Uovu hautakaa katika maisha yangu. Uovu hautakaa katika roho yangu. Uovu hautakaa katika njia zangu. Maana yake Mungu anakaa kwenye usafi, na pale ambapo kunakuwa na uchafu au uharibifu wote, ni jukumu lako kumwambia Baba na kupiga kelele. Anasema, katikati ya mateso yangu nalimlilia Bwana, naye akanihifadhi, akanitoa katika mavumbi, akaniketisha mahali pema. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu ukajaa shukrani, na nikarudi nyumbani mwake kwa moyo wa sifa. Nikarudi nyumbani mwake kwa kumtukuza yeye. Mungu anatamani ushuhuda wako uweze kutimia. Mungu anatamani kile ambacho anakikusudia juu yako kiweze kutokea, ili ushuhuda wako uweze kutokea. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 anasema habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na nguvu, naye akatembea huku na kule akiwaponya wote walioonewa na Ibilisi. Pendwa katika Bwana, safari ya mbinguni sio mwisho, tuko safarini. Maonevu ya Ibilisi yapo. Kitu kikubwa unapaswa kutambua nini Mungu anasema kuhusu maisha yako, alafu unapambana na adui ambaye anaingilia maisha yako, kwa sababu adui siku zote atatafuta nafasi ya kuweza kuonea, kwa sababu tunayepambana naye sio muungwana hata kidogo. Ni mtu ambaye ni jitu la hovyo, halina adabu, halina akili, ni jitu jinga linalotaka kukamilisha makusudi mabaya juu ya maisha ya mwanadamu. Lakini Mungu yupo na atakusaidia kuweza kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa asubuhi ya leo tunaenda kupambana na aina yoyote ya uovu katika mambo yafuatayo. Moja, inawezekana kuna dhambi imekamata maisha yako na unarudia kila siku, unaiacha unarudi pale pale. Leo tunaivunja na kuifilisi. Mbili, inawezekana kuna maradhi au magonjwa ambayo kila siku yapo katika maisha yako. Leo tunaenda kuyavunja na kuyaharibu katika jina la Yesu. Tatu, inawezekana maisha yako yapo katika roundabout, hakuna linaloendelea, umebaki kuwa mbabaishaji, ni mtu ambaye una maneno mengi lakini hakuna kinachotokea kwenye maisha. Leo tunaenda kunyamazisha hizo kelele katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba tusome pamoja kitabu cha Isaya sura 40 mstari wa 28 na hadi 30. Anasema Isaya sura 40 mstari wa 28 mpaka 30. Anasema, je, ukujua? Ukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa misho ya dunia, hazimii wala hachoki. Akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongeza nguvu asiye na uwezo. Hata vijana, haya vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, Bali hao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Asubuhi ya leo, maombi haya ni kwa ajili ya wewe ambao umekata tamaa. Maombi haya ni kwa ajili ya wewe ambao unajisikia kuishiwa nguvu hata maombi ya asubuhi. Maombi haya ni kwa ajili ya wewe ambao unaona kama vile tunafanya share, tunacheza solo badala ya kuwa tunamtafuta Mungu aliye hai. Ni kwa ajili ya kutia nguvu ya kwamba uendelee mbele, ya kutia nguvu kwamba usikate tamaa, ya kutia nguvu kwamba usichoke, kwa maana Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe siku zote za uhai wako, katika jina la Yesu. Haleluya. Ninaomba tuweze kusimama na kuingia katika maombi. Kule tutawaona wengi wapendwao na Yesu Bwana, tutashirikiana nao, itakuwa furaha. Oh, si mbali, si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko, si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko, tutamwona na Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu, tutashirikia daima. Oh, tuna hamu ya kwenda si mbali, si mbali, haleluya, karibu, tutaimba nasi, si mbali, si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko. Sema: Baba, ninakushukuru asubuhi ya leo, kwa maana wewe ni muaminifu, rehema zako za dumu milele. Una makusudi mema na maisha yangu, maana unajua unachoniwazia, kwamba Mungu ni mpango mwema wala si mabaya. Unajua unachonifikiria ni kunipa mimi matumaini, kunipa mimi marejesho, kunipa mimi baraka, kuniponya magonjwa yote, kunipa neema ya kuhubiri Injili katika siku za mwisho. Wewe ni Mungu ambaye ni tajiri wala si maskini. Wewe ni Mungu uketie mahali pa juu wala uko chini. Ninakuabudu, ninakutukuza, hakuna Mungu kama wewe, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba rehema. Kama kuna dhambi, kama kuna uovu, kama kuna uchafu ambao nimeutenda kinyume na mapenzi yako, ninaomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, kama kuna eneo lolote katika maisha yangu ambalo halijavunjika, ninaomba asubuhi ya leo likapate kuvunjika katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba uyahifadhi maisha yangu na kuyatunza kwa jina la Yesu Kristo. E nguvu ya Roho Mtakatifu, shuka juu ya maisha yangu. Baba, ninaomba nguvu mpya ya kusonga mbele, ya kupamba na milima, ya kuinuka juu, ya kutembea kwa kasi na kutimiliza lile kusudi ambao umeweka juu yangu katika jina la Yesu. Ninamkemea adui ambaye anafuatilia maisha yangu. Ninavunja roho ya kukata tamaa, ninavunja roho ya kukata tamaa, ninavunja roho ya kurudi nyuma, ninavunja roho ya kuchoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nainua mikono juu, Ninapokea nguvu mpya, nguvu ya kusonga mbele kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, nguvu yoyote, mamlaka yoyote inayozuia nguvu ya Mungu kutembea juu ya maisha yangu, ninaomba leo ipate kuvunjika. Nguvu ya Mungu ikatembee kutoka kichwani kwangu, kwenye kichwa changu, kwenye utosi wangu, hata wayo miguu yangu. Nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, aina yoyote wageni ambao wamejiingiza ndani ya maisha yangu kwa kujua au kutokujua na kuniletea madhara, enyi wageni, sikia sauti ya Mungu, kufa leo kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba Roho Mtakatifu achukue sehemu kubwa ya kuongoza maisha yangu kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo nguvu ya Roho Mtakatifu ipate kuniinua kwenda kufika juu ya mlima katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo mbingu na utukufu wa Mungu ukashuke juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninainua mikono juu, ninaomba ishara, miujiza, maajabu yafanyike kupitia mikono yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaamuru furaha ya wakandamizaji juu ya maisha yangu ikaibike, ikaibike, ikaibike kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba roho yote, wakala wote wa shetani ambaye anafuatilia maisha yangu na kupeleka taarifa katika ulimwengu wa majini, katika ulimwengu wa familia yangu, katika ulimwengu wa nyumba baba yangu, katika ulimwengu wa nyumba mama yangu, leo ninavunja ule mnara wa mawasiliano wa mawakala wa shetani, moto juu ya mnara huo, ile moto wa makaa juu ya mnara huo, katika jina. Ninasambaratisha utoaji wa taarifa wa adui ambao unafanya mipango ya kuharibu afya yangu, ya kuharibu kiroho changu, ya kuharibu biashara yangu, ya kuharibu kipato changu, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa maana unajibu maombi katika jina la Yesu, amen. Naomba uchukue nafasi hii, nenda kaombe maombi binafsi sasa. Natamani muombe Mungu kwa ajili ya maisha yako. Mlilie Bwana wa Bwana, mfalme wa wafalme, akapate kukupa neema ya kushinda na kuzidi kushinda katika jina la Yesu. Ukaiombee na huduma hii, ukaombee washirika, lakini pia ukaombee taifa la Tanzania. Inua sauti yako, twende mbele za Bwana. Rigabakarienderebo shabakarienderebo Mozakarienderabo shabakarienderaboza Ragobakarienderabo shebeka Remazio korobo shebeka Romo sakarienderabo shebeka Regamakarienderabo shabaka Rikabakarienderabo shebekorianda Ramozakarienderabo shebeka Rigobakarienderebo shabaka Romo Zakarienderabo shebeka Rebasion robo shamakariendereboza Roma zekerebashion robosa Rikabakane remasio kariende robo Regobakariende rabo shabaka Roma zekerebashion roboza Rome zakariende robo shamaka Rokabakariende remasio korobo Rekobakariende rabo shebeka Rebasion robo shamakariende rabosaka Rokabakariende rabo shebeka Remoza robosha, katika jina la Yesu. Baba, na nguvu ya ushindi, ushindi kwa ajili ya watoto wako, ushindi juu ya vita vinavyorudia mara kwa mara, vita vikabomoke, adui akaanguke, neema yako ikatupe kibali katika jina la Yesu wa Nazareti. Rika magazemo kariendo robosha makoria sekariento robosha ba rako bakariendo robosebe oh kariento.
Rabasio karebo ramazia karana rabosha raboseme karianto roboshebeka rabozaka raboshebeka roka bokane remasio koroboshaba katika jina la Yesu. Baba, tunaomba kwa ajili ya huduma mahali hapa, ukawatie nguvu watoto wako Bwana, wale ambao wameabudu mahali hapa hata siku ya leo Ijumaa, Bwana ibada, ukawape kibali cha kuwepo katika nyumba yako kukuabudu wewe. Roho Mtakatifu, popote ambapo watoto wako wapo, watie moyo na ujasiri wa kuja kukuabudu wewe. Karibu Bwana, ukanene na kutembea katikati yetu, ukawaponya na kuepusha na kila vita, ukawaponya na kuepusha na kila mabaya, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, onekana kwa ajili ya watoto wako, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, onekana kwa ajili ya watoto wako, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, onekana kwa ajili ya watoto wako, katika jina la Yesu. Tunaiombea taifa la Tanzania. Jehova Mungu wetu, tunaomba ukaikumbuke Tanzania, ukaiponye Bwana. Tunaomba utuepushe na damu, utuepushe na umwagaji wa damu. Amani yako ikatawale, ukampe hekima kiongozi wa nchi, rais wa Tanzania, ukaweze kutuongoza Bwana, ili Mungu kule ambako umekusudia tukaende. Tuepushe na mpango na mkakati wa kuzimu kwa ajili ya damu ya Watanzania. Mpango wa kuzimu Bwana ukapate kushindwa, bali Yesu Kristo ukainuke, ukafanyike kuwa ni kiongozi na mwamuru wetu, ukatupe kibali mbele zako katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Haleluya. Tuseme pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uweze kuja, takalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, samehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, tukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Amani ya Kristo iende pamoja nami. Ulinzi wa Mungu ukapate kutawala maisha yenu katika jina la Yesu. Amen.